Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Ni kuombe kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification bwana. Tunaambiwa Senzo afichua kilichomtoa Simba ghafla. Haya bwana, sawa. Lakini pia Instagram account yetu kule ni kukumbusha ni Talent Online TV. Ni kwamba katika mambo yaliyovuruga Yanga kwenye usajili wa dirisha kubwa lililopita ni uhamisho wa utata winga wao Bernardo Morrison alipotimkia Simba, lakini nao wakaamua kujibu mapigo kwa kumchukua mtendaji mkuu wao Senzo Mazingisa na kuwa mshauri mkuu Jangwani. Simba walikereka kwani hawakutarajia kama Senzo angeondoka kwao ghafla kipindi hiki, hasa baada ya kufanya kazi nao kubwa ya kuiweka klabu yao msingi bora ya kiutendaji, na kilichowauma zaidi ni kitendo cha kujiunga kwa wapinzani wao. Ni kwamba kutua kwa Senzo ndani ya Yanga kuliwapa faraja Yanga ambao licha ya kuahidi kwenda FIFA kumpigania Morrison, wakidai bado ni mchezaji wao kwenye mkataba wa miaka miwili, waliamini wapiga bao la maana Simba kwa kumpata bosi huyo raia wa Afrika ya Kusini, kwa kutambua yeye ni mastermind anaweza kuwaleta klabu ama kuwaleta klabu yao ya Yanga wachezaji bora zaidi ya Mghana huyo ni na pia kufanyia makubwa klabu hiyo katika harakati zake za kutafuta ubingwa. Katika kuiunda Yanga, klabu hiyo katika dirisha lililopita ilimsajili wachezaji wengi kuliko klabu nyingine yoyote ligi kuu bara, pamoja na kuleta makocha wapya ambao CV zao zinatisha. Kupitia gazeti kubwa la michezo Tanzania, nikizungumzia Mwanasport, likishirikiana na Talent Online TV imefanya mahojiano maalum na Senzo, na kigogo huyo amefunguka mambo mengi ikiwamo maamuzi yake ya kutoka Simba kujiunga Yanga na juu ya mipango yake juu ya Jangwani. Anasema mimi ni professional, nimekuja Yanga. Senzo huyo anasema mimi ni professional, nimekuja Yanga, nimekutana na watu tofauti na wana utamaduni tofauti, siasa za mpira ni zile zile, lakini soka ni soka, hakuna kilichobadilika. Kinachotofautisha ni jinsi kila klabu inavyofanya mambo yake, ila imekuwa na changamoto nzuri kwangu. Nafurahia maisha ya hapa sasa, kuna majukumu mengi ya kufanya na kitu muhimu ni kuwa bize na majukumu yangu ili kila kitu ninachotakiwa kifanyike kiwe sawa. Anasema nafikiri watu wanatakiwa kuelewa juu ya uamuzi wangu wa kutoka Simba na kuja Yanga. Nakumbuka tayari kwenye akili yangu kulikuwa na uamuzi wa kuondoka Msimbazi. Ilikuwa ni kama mwezi nyuma kabla ya kuhama kwangu. Nakumbuka nilikuwa nataka kuondoka Tanzania na akili kubwa ilikuwa kurudi Afrika Kusini, kwani sikuona uwezekano wa haraka kama naweza kuja kufanya kazi katika klabu nyingine. Senzo anaendelea kusema kuwa baada ya kama mwezi mmoja kuna mambo yakaanza kujitokeza. Hapo ndipo uamuzi wa kuja Yanga ukaanza kujionyesha. Niliona kuna klabu inataka kwenda katika mafanikio ambayo tunaweza kupita kwa pamoja, na hapo ndipo uamuzi wa kuja Yanga ukaanza. Ila haikuwa kabisa eti natoka klabu hii kisha na kwenda nyingine, na kikubwa kingine nilikuwa bado nina mapenzi mazuri na nchi hii. Pia niliona bado sijatumika vizuri katika kufanya kazi kwangu hapa Tanzania, alisema Senzo, na kuongezea kuwa sio yote yapo ambayo nimefanikiwa, ila kuna mambo kama klabu kujitengeneza vyema na kuvuna pesa. Hili niliona bado halijakamilika kwa muda ambao nimeishi hapa Tanzania, kwa kiasi ambacho naweza kusema hapa nimekamilisha hili kwa uhakika. Senzo anasema kuwa unajua hii ni changamoto kubwa kwangu. Unatoka kwenye klabu ambayo umeifanyia mambo mazuri, ukisaidia kuchukua mataji mawili makubwa na ngao, na kuna mengine makubwa umeifanya klabu kujiweka katika ramani nzuri ya kutambulika kibiashara, lakini sasa nakwenda kwenye klabu ambayo haijachukua taji lolote ndani ya miaka mitatu Kubwa naona kitu ya viongozi, kiu ya viongozi wakubwa wa klabu wakitamani kuona mambo yanabadilika na kuwa klabu kubwa. Mazingira kama haya, nikaona kuna haja ya kuungana nao katika mabadiliko ya namna hiyo. Senzo anasema kuwa kwa wakati huo sikuona kama itakuja kuwa suala kubwa na gumu ambalo litashtua watu mpaka lilipotokea ndio nikaona kumbe nimefanya uamuzi mgumu. Binafsi niliona akili yangu inaniambia mimi ni mweledi, naweza kwenda kufanya kazi sehemu yoyote. Pia natakiwa kuwaheshimu watajiri wangu waliopita Simba, kwa kuwaheshimu kwa kunipa nafasi ya kuja Tanzania. Nawashukuru kwa kunipa hiyo nafasi, lakini pia kwa kuniruhusu kufanya kazi zangu. Senzo anasema hivyo. Lakini kukabidhi ofisi Simba ni swali ambalo pia tuliweza kumuuliza na Senzo anafunguka kama ifuatavyo. Anasema nimeweka ahadi kwamba nitazungumzia kwa sasa mambo yaliyopita na waajiri wangu waliopita. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba nimeondoka Simba nikiwa nimekamilisha kwa kuwakabidhi vitu vyote vya msingi ambavyo nilitakiwa kuvikabidhi. Unajua, nilijua utakuja kutokea mambo kama haya muhimu. Walijua kwamba nitaondoka. Nilishafanya uamuzi na niliwajulisha watu muhimu ambao walipaswa kujua hilo, alijibu Senzo. Lakini pia anasema kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba wakati natangaza kwamba naondoka ndani ya klabu ya Simba kwa jamii nzima, nakumbuka ilikuwa Jumapili, siku iliyofuata Jumatatu mchana nilikwenda kwenye ofisi kukabidhi funguo za gari, funguo za ofisi, lakini pia nilitaka kuwakabidhi baadhi ya mafaili na vitu vingine, lakini nikashangaa nikawakuta watu ndani ya ofisi yangu ambao baadhi ni wajumbe wa bodi ya klabu. Sasa ndio maana nasema sio sababu ya kuliongelea hili, sioni sababu ya kuliongelea hili. Senzo anaendelea kusema, anasema nilipokutana nao walikuwa na maswali mbalimbali, walitaka baadhi ya vitu ambavyo hatukuwa tumekabidhiana kabla. Ndiyo maana nakwambia mimi ni mweledi, nimekuja Yanga kama mtu mweledi, nitafanya kazi zangu Yanga. Lolote lililotokea au nililolifanya na waajiri wangu waliopita, ni nafasi yangu kuyatumia hayo katika kuongeza uzoefu katika kazi yangu. Lakini hizi taarifa za kwamba naweza kuchukua vitu kutoka klabu fulani na kuja kuvitumia hapa Yanga, mimi sio mtu mbaya kama hivyo. Senzo anasema sikuja hapa Tanzania nijenge nyumba wala kuja kuona kuoa mwanamke mwingine na kukaa hapa moja kwa moja.